Asifiwe. Pigeni ndugu Emmanuel makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. Praise the living God.
Amen.
I want to hear a big amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ningeomba tusimame, mjachangamka bado. Let us stand up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwachangamshe kiasi, niwapatie challenge kidogo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, stretch kwanza. Jistretch kiasi. Na ustretch pia akili yako ndio inaenda kufanya kazi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tunaenda hivi, nikisema head unashika kichwa. Si mnaelewa hiyo? Shoulders tunashika. Wacha tuone nani wa yuko. Yes, wanaita tunasemanga yuko rada. Bwana Yesu asifiwe. Haya, are you ready? Haya, head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders, knees, toes. Head, toes. Asa, asa. Hey. Kuna watu wako hey. Turudie tena. Haya. Shoulders, knees, head, shoulders, head. Emmanuel, kuja hapa. Ukiwa na huyu ndugu. Kuja. Wewe simama pande hii. Yes, nimekumulika sana kwanza wewe. Mko ready? Twende. Head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders. Head, shoulders, knees, head. Eyes, ears, mouth, toes, shoulders. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. At least hiyo inachangamsha mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Kelvin Simiyu. Nyumbani inatoka, mimi ni mzaliwa wa Western Kitale. Yes, kule Kitale mahali kuna kuzwa mahindi kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzaliwa kule, lakini sijalelewa Kitale. Nimelelewa Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Nimelelewa Murang'a, nimesomea huko. Bwana Yesu asifiwe. Tangu niwe chekechea. Na kuokoka niliokokea bado huku Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakaa place inaitwa Gatanga. Nikatoka kule nikaenda place kunaitwa Kawendo. Bwana Yesu asifiwe. Kule Ngararia. Na huko ndipo nilipatana na Reverend John Maina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mnatumai aliingishwa kwa ofisi ya Reverend wakati wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God. Kwa hivyo yeye ndiye nilipata pale, yeye ndiye alinihubiria.
Amen.
Neno likanishika, likaniguza. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati alikuwa akihubiri neno, unasemekananga neno ni upanga unaokata pande wote. Bwana Yesu asifiwe. Akihubiri nilikuwa nasikia neno inanikata sana. Na nikitaka kujua ni kwa nini. Nilikuwa nadhani labda anahubiri juu anatuona pale. Tulikuwa na ndugu yangu, rafiki yangu sana, anaitwa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Si Emmanuel huyu. Kuna mwingine rafiki yangu anaitwa bado Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa pale, hatukuwa tujaokoka. Yeye alitunenea na neno lililonibadilisha ilikuwa katika Romans 8:1. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa naenda kanisani najiuliza, kama naenda kanisani na bado mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi naenda kanisani na bado mimi ni mwenye dhambi, mbinguni tutaingia kweli? Na nasikia mbinguni ni kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nikijiangalia naona mimi si mtakatifu. Hata siwezi tajwa kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But Romans 8 chapter 1 inasema, there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ulio katika Kristo Yesu, wewe uliyemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, uko ndani ya mwanga. Ulitoka kwa giza, sasa unatembea katika mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukatia shaka imani yako. Haleluya. Maana Mungu ana mpango mwema katika maisha yetu. We are not here ati tumekuja kujifurahisha. No, there is a reason. Wewe ulipotoka ukakuja hapa kanisani, si ati ulikosa mahali unaweza enda. Praise the living God. But the Holy Spirit Alikuongoza akakuleta katika madhabahu ya Bwana ili uje ukaungamane pamoja na watu wa Mungu tumtukuze huyu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nikwambie hivi, Bwana Yesu asifiwe, nikutie nguvu.
Amen.
Jude chapter 1 verse 3 nasema tuweze kung'ang'ania imani. What is faith? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tung'ang'anie imani tuliyopatiwa mara moja. Imani ni ile kuamini kwamba Kristo aliweza kushuka na akaweza kufa msalabani sababu ya dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo imani iliyo ndani yako ndio unafaa kuichunga. Jude 1:3 nasema ng'ang'ania, fight for your faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vita ya kiroho. Ndio maana tunaambiwa we are no longer fighting physical fights. We are fighting spiritual fights. Vita vyetu si ya mwili na nyama bali ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani uliyopatiwa, imani iliyo ndani yako, kumbuka inaweza ikaondolewa. Inaweza ikatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu muovu ibilisi shetani. I'm not saying the devil is strong. Shetani hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But what I can tell you, never underestimate your enemy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika ni muda unaanza kumunderestimate, utapata maombi uendi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada uendi, unaenda siku moja moja, unaruka Sunday mbili unaenda hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haufuatilii vile mchungaji anakufunza hapa. Maana kinachofunzwa hapa ni mkate wa uzima na ambayo tunahitaji ili tuweze kuendelea katika hii safari. We are in a journey. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa nasema tuko katika bus or a train. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitumie bus ndio mfano mzuri. All of us we are in a bus. Tuko katika safari, kuna safari ambayo tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii safari mnapo wale mmesafiri na magari hata matatu, huwa inafika mahali unaona inasimama, wengine wanashuka. Wamefika destination. Gari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Sasa katika hii safari kuna wale na ambao wanashindwa kumaliza safari, si ati ni vile roho hayuko ndani yao, hapana. You may have the Holy Spirit inside you, but the spirit of ignorant, hiyo ndio itakufanya uweze kushuka katika hiyo safari, wache wengine wakiendelea. What am I trying to say? Wakati Reverend amesimama hapa anapatiana neno. Hili neno si lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu amenena na yeye ili akuje akupatie wewe. Ni Mungu ananena na wewe through Reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii neno inayotolewa hapa si ya Reverend, ni yako. And God is trying to talk to you to show you the way. Anajaribu kuonyesha labda hii njia si nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not perfect. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye sisi ni wakamilifu. We are not perfect. Hii wiki kuna wengine hata tumetenda dhambi, ni ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo? Labda hata umedanganya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule mahali tuko kule Murang'a, biashara ya avocado iko juu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa biashara inaendeleanga hapo, unasikianga wewe ni tumuguthi. Unasikianga hiyo Kikuyu, tumuguthi. Haleluya. Sasa na huyo ni Mkristo anasema tumuibie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si dhambi. Si ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekupigia simu, Emmanuel. Nakupigia simu na kuuliza uko wapi? Unaambia hata niko hapa chini. Tulikuwa tumepatana tupatane tao. Niko hapa chini na hujatoka hata nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni dhambi umetenda? Kumbuka maandiko yanasema hakuna dhambi kubwa na ndogo. Praise the living God.
Amen.
Hakuna dhambi kubwa na ndogo. Ile wewe umedanganya yule ameua, ati dhambi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ilinishtua sana.
Amen.
Unajua mambo ya Mungu ukifikiria wewe mwenyewe na mawazo yako utakuwa wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu huwezi fikiria na upate jibu usipokuwa na Roho Mtakatifu.
Yule aliua na wewe umedanganya ati dhambi yenu iko sawa. Na yeye anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tuingie katika kitabu cha Waibrania, Hebrews 13. Hebrews 13 kuanzia mstari wa pili. Kama umefika pale sema amen. Kwa hivyo hatujafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 13:2 inasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengi wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko ya leo nataka tujifunze. We are learning. I want us to learn. Praise the living God. Maandiko inasema msisahau kuwafadhili wageni. Do not forget to entertain strangers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisahau kuwafadhili wageni. Maana hawa wageni ambao wanga unadharau. Unajua wakati mwingine tukiwa kwa manyumba, Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa ndio kwa chakula. Haleluya. Hiyo ndio wakati sasa umewekelea chapo kwa meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha chapo, kuku. Unajua wageni wanakujanga wakati umepika kitu kizuri na sijui ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepika kitu kizuri umewekelea kwa meza, unasikia mgeni ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Amen.
Kuna wale wanasemanga hebu kwanza picha, weka kando. Bwana Yesu asifiwe. Na si mimi. Si mimi, ni mfano napeana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema weka kando kwanza. Haleluya. Lakini wakati unapika ugali uonange hata mgeni. Kwanza hiyo wakati umepika kasukuma, mgeni hata hawezi karibia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unang'ang'ananga peke yako mpaka uimalize. Lakini pika kanyama hivi. Haya. Si hata si mmoja. Wanakuja kama familia. Unasikia tumeamua leo tukuje tukutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo mgeni anakuja kutembea. Maandiko yanasema usimdharau. Do not underestimate huyo mgeni wako na ambaye anakutembelea. Maana hawa wageni na ambao wanakuja, hao wengine ndio wanakuletea baraka. Labda katika maisha yetu kuna mambo na ambayo huwa tunahisi yanakwama. They are not going forward. Hallelujah. Katika maisha yetu tunakuanga hivyo. Kuna mambo tunaonanga hapa hata nimeomba haja isongi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine inahitaji Mungu atumane. Hallelujah. Praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema hawa wageni wengine wanakujanga ni malaika. It is a blessing ambayo Mungu anakuanga amekutumia. Aone vile utawakubali, utawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hadithi ya Musa na Lutu. Alikuwa Musa na Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, si Musa, Ibrahimu. Abraham alikuwa na kazini yake anaitwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ilifika muda Mungu alikuwa anataka kuimaliza Sodoma na Gomora. Maana dhambi ilikuwa imeinuka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akaenda kwa Mwenyezi Mungu, maana Mungu alimwambia nataka nimalize ile mji. Na Musa akajua, Ibrahimu akajua kwamba kuna kazini yake kule Lutu na anampenda sana. Hawezi kubali akufie kule. Musa akaanza kumuuliza Mungu, na ukipata watu kama 20 unaweza ukasamea ile mji? Tena akaendelea, na ukipata watu kama 10, na ukipata kama wawili, na ukipata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akajua huyu Ibrahimu anamulilia kazini yake Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kile Mwenyezi Mungu aliyoifanya, alituma wageni. That's when I do not underestimate. Wageni wanaitangwa jina kizungu.
Visitors.
Visitors. Unamenya githogo giki na gikoragwo gikiritu. Tunang'ang'ananga tu nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawatuma wageni kwenda kwake Lutu. Walipofika pale, wale wageni hawakuwa wageni wa kawaida, walikuwa malaika. Maana mkijua dhambi na ambayo ilikuwa kule, wanaume wanalala na wanaume wenzao, wanawake wanalala na wanawake wenzao.
Sasa wale wanaume waliotumwa kwa Lutu, wale watu wa Sodoma na Gomora walipowaona hivi, wakaanza kusema tupatiwe wale. Na ni wanaume wanaoitisha, tupatie wale, wale ni wazuri, ni wageni, ni hata kama. Na ni mwanaume anaitisha mwanaume mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa katika pale mlango wa Lutu, wanang'ang'ana, wanataka kuchukua wale. Lutu akawaambia hapana. Maana Lutu ndani yake alihisi hao si wageni wa kawaida. Kama angeweza kuunderestimate wale wageni, Lutu hata angeokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliweza kuembrace the visitors. Akaweza kuwakaribisha kwa mikono miwili. Mpaka alikuwa anasihi wale watu wa ule mji wao, tafadhalini niachieni hawa wageni wangu. Kama mnataka naweza wapatia hata watoto wangu. Chukueni hawa wasichana wangu, enda nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliona ndani, alihisi ndani yake hawa wageni si wa kawaida. Kwa hivyo hata wewe maishani mwako usije ukawachukulia wageni kama watu wa kawaida. Those people are sent by God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lutu alipokuwa anang'ang'ana na wale watu wakakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshinda Lutu nguvu, wakaingia ndani. Wakwenda kuwashika wale watu, walipatana na kitu hawajai kiona. Walipigwa na upofu. Maana wale si watu wa kawaida. Walipigwa na upofu wote. Maana wale ni malaika wametumwa na Mungu kwake Lutu. Na wakaona Lutu ameweza kuwakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Lutu hapo ndipo aliweza kuokolewa sababu ya kuwakubali wageni. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo nini tunajifunza leo? Wageni ni baraka. Never underestimate a visitor. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda mahali, unajua wageni si lazima tu ikuwe kwa nyumbani mwako, ati mgeni akuje kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiingereza inasema vizuri sana, do not forget to entertain strangers. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu hujui, unaweza kuwa tu umesimama mahali, mtu fulani anakuja hapo, anakuambia, anaanza kuongelesha, nisaidie, labda nisaidie mbao. Mimi nimepatana tu kama hao wengi sana tao. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie mbao. Sijakula kitu. Sasa sijuangi kama wanadanganya ama ni ukweli. Lakini sisi ni watu wa Mungu. We are not supposed to judge. Hallelujah. Maana maandiko inasema do not judge so that you may not be judged by God. Bwana Yesu asifiwe. Usihukumu ili usije ukahukumiwa. Wacha waje, wakaribishe na moyo safi. Usianze kuharibu moyo sababu muona mgeni amekutembelea. Praise the living God. Mstari wa 5. Hebrews 13 mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Praise the living God. Nimesema we are learning today. Praise the living God. Wanarika, hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Najua kwa kanisa wanarika kukisema Bwana Yesu asifiwe, hao ndio wako hawajibu. Hatujibungu. Reverend, tunakuanga hapo tunasikiza tu. We are very attentive. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tabia ya kupenda fedha. Hallelujah. Praise the living God. Kuna wakati Yesu alipeana na mfano mzuri sana kabla sijaifafanua hii. Kuna kijana mmoja alimwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwendea Yesu akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, yashike amri 10 za Mungu. Kijana akamwambia, tangu utotoni mwangu nimekuwa nikiyashika. Maandiko inasema Yesu alifurahi na akampenda. Yesu alimpenda yule kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila Yesu akarudi akamwambia tena, ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, nenda uchukue mali yako yote, uende uwapatie maskini, kisha kuja unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana alisikia hivyo akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoambiwa auze mali yake apatie maskini afuate Yesu, alisema hapana. Akaenda. Yesu ndipo akasema, hivyo ndivyo itakuwa ngumu tajiri kuingia katika ufalme
Mungu.
wa Mungu kuliko vile ngamia itatoshea katika tundu la sindano. Ilikuwa inamaanisha nini? Yesu alisema you can never serve two masters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii dunia we have two masters. Hallelujah. Na hao masters nataka nikwambie kama uko unawajua. The master number one is God. Bwana Yesu asifiwe. The master number two is not the devil. Hallelujah. The master number two is money. Mahali, fedha. That is the master number two. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikufafanulie, maana wengi na labda mmepotea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Juu wengi wanga wanataja shetani, shetani, mnaanza kumuogopa, mnadhani shetani ana nguvu. Shetani, he does not have any power. Shetani hana nguvu. Kile huwa anafanya anawavutia watu, huwa anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani ni mjanja na anakaa mbinguni na anajua kwa hii dunia kama binadamu wafuati Mungu ako after money. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile shetani anataka, ndio maana kwa hii dunia unapata kuna watu wanamwabudu shetani. Wako wengi tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukashangaa vijana wadogo wanaendesha magari, wana manyumba makubwa. Haleluya. Kijana mdogo sana, wengine hata hawajafika 18, ni tajiri mkubwa sana. Wewe unashangaa unaanza kupata pressure bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But ujiulize source. Source ya utajiri yake ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanamwabudu shetani. They have come to an agreement. Wanatoa madhabihu, wanatoa sadaka, wanamwabudu shetani mradi wapate pesa. They are not after God, they are after money. Nao sasa kile shetani huwa anafanya, ndio maana mnamsikia zaidi. Shetani ni mjanja, huwa anafanya hivi. Juu shetani akikuja kwako, kwa mfano, my brother, shetani saizi akuja kwako akwambie mimi ni shetani nataka uniabudu, utakubali?
No.
Utaanza kumkemea hapo hapo. Hata kama ujuangi kunena na ndimi, hiyo siku utaanza kunena in tongues. Bwana Yesu asifiwe.
Tajua hiyo siku. Amen.
Utaanza kumkemea shetani aende hiyo siku. Hata kama umekaa bila roho kushuka ndani yako unahisi uko hiyo siku, hata majirani watasikia ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the devil ni mjanja sana. Kile anafanya anaendanga anachukua what we call master. Sasa huyu ndio master. Anaenda anachukua master wa dunia, wa ulimwengu, na ambaye ni pesa. Shetani akikuja peke yake huwezi mkubali. But what he does, anakuja na master. So shetani akija na master anakuja na kuambia, ndugu, nasikia unateseka sana, unahangaika, unazunguka sana juu ya pesa, hata ulali, si ufanye hivi, si ushike huyu. Na mimi sitaki kitu mingi, mimi nataka tu uchukue hii, mimi nataka nikufanye tajiri. Tangu lini shetani akakuwa mkweli? Since when? Hadi shetani anakuambia mimi sihitaji kitu kwako, mimi nataka nikupatie utajiri. Since when shetani akaongea ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo ndipo shetani huwa anashinda roho za watu wengi, because hakuji peke yake, anakuletea master. Wewe nawe ukiona master, ukiona pesa, kuna watu watakaye kusikia pesa imetajwa mahali. Pesa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasikia pesa kwanza hii wakati wa kampeni ati MCA anapeana 200 mahali, mtavunjana miguu mkitoka mbio.
Amen. Eh.
Juu ya 200 peke yake, si dhao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana pesa ndio imeteka mawazo ya watu wengi dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo shetani anapata pengo, watu wanafungua roho zao, anaingia ndani yao kutumia the master. Maana akikuletea pesa, wewe unaiembrace, unasema ya ni pesa tu. But behind that money ni nini anahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko inasema Jude 1:3, muweze kuing'ang'ania imani yenu. Maana hiyo ndio shetani anafuatilia. Anataka atoe imani ndani yako. Shetani hana haja na wewe. Yako na haja na kilicho ndani yako. Ana haja na kile Yesu aliweka ndani yako. Maana anajua ukiwa na imani ndani yako, Yesu alikufa msalabani, hata afanye nini uwezi ukaanguka kwa majaribu. Maana uko katika maombi, neno unalishika. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda mazuri kwa watu, ukikosa unaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaona you are going in a way that is ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo afurahii. Kwa hivyo kile shetani anafanyanga, anakuja anaangalia. Anaona huyu kitu ana, kitu namsumbua ni pesa. Anatafuta njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Labda nikupatie mfano mzuri sana.
Ukimwabudu Mwenyezi Mungu na roho yako ikuwe committed in serving God, hakuna kitu kitakutoa kwa Mungu, nini wala nini. Ndio maana Yesu anasema kwanza utafute ufalme wa Mungu kwanza. Seek the kingdom of God first. Ile mingine utachana nayo, atakuzidishia baadaye. Seek the kingdom of God first. Na hiyo ndiyo mtumishi wa Mungu Ahabu, anaitwa si Ahabu, Ayubu aliyefanya.
Ayubu.
Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu sana mpaka Mungu anamtolea shuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale kupatia mfano mzuri ya Ayubu ili ujue pesa si kila kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku shetani alienda kutembea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alienda kutembea mbinguni, Mungu akamuona, akamuuliza shetani, na shetani umetoka wapi? Shetani akamwambia mimi nilikuwa tu kuhangaika kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamuuliza shetani, umeona mtumishi wangu Ayubu? Sikia vile Mungu anasema, umeona mtumishi wangu. Maana Mungu aliona Ayubu ni mtu anamcha sana, anamuita mtumishi wangu. God is proud to call you my servant, mtumishi wangu, my friend. Akamuita Daudi my friend. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamwambia, sasa unamuita mtumishi wako na umemzingira na wema wako, umemzingira na nguvu zako, hata siwezi mkaribia. Umemlinda, hakuna kitu kinaweza mkaribia. Si ufanye hivi Mwenyezi Mungu. Huyu shetani anaambia Mungu, fanya hivi Mungu, fanya hivi, ebu ondoka kidogo, niende nimjaribu ni huyu Ayubu, uone kama hataanguka. Maana umempatia pesa, siwezi enda kumjaribu na pesa ako nayo. Watoto umembariki ako nao, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ayubu hakuna kitu hakuwa nayo, alikuwa na everything. Kwa Biblia Ayubu ndiye anatajwa tajiri mkubwa sana, mwenye alikuwa na mali mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo shetani alikuwa anaona huyu hata huyu hakuna kitu naweza enda kumjaribu naye hapa, hakuna. Akamwambia we fanya hivi, nipatie chance hivi. Shetani sasa, Mungu akamwambia it's okay, maana namwamini mtumishi wangu Ayubu, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akaenda sasa kufanya kazi kwa Ayubu. Kwanza akaenda gym. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaenda kufanya practice. Maana ameachiwa sasa uwanja ni yeye na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuja akiwa amechangamka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua sasa huyu Mungu anamuita ati mtumishi wangu. Leo atanitambua. Atanitambua mimi ni nani? Atajua kwa nini nilifukuzwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Si kutoka huko bure. Nilitoka huko kwa sababu nilikuwa na ujinga na ndio nataka nikutumie kwake. Shetani akaenda kwa Ayubu sasa. Kila alifanya, alienda kamaliza wanyama wote wa Ayubu wote. Ayubu alikuwa analetewa habari na unajua wanyama wako wote hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu anasema tu na matendo ya Mungu yatimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa na wasichana warembo sana. Shetani akawamaliza wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Ayubu akasema matendo ya Mungu yatimike. Shetani akaanza kuangalia. Akashindwa. Huyu mtu nimemaliza mali yake. Nimemaliza watoto wake, lakini bado anamwabudu Mwenyezi Mungu. Hata ana huzuni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akaona juu amemaliza kila kitu yenye Ayubu alikuwa nayo mali, wacha sasa niingie kwa mwili wake. Wacha niingie sasa kwa afya yake. Ayubu alipigwa na magonjwa. Yaani alizoroteka. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana Ayubu alikuwa yani kakitu hata unaweza beba hivi. Maana alikuwa ameisha kabisa, amebaki mifupa mitupu. Alafu amejikunja kakitu hata huwezi elezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa amefinyika sana, shetani alikuwa amemfinyilia sana. Lakini Ayubu sababu alikuwa anajua ukweli. Alikuwa anajua bila Mungu singekuwa hata na hii mali yote nilikuwa nayo. Si ati juu imeisha nianze kumuacha Mwenyezi Mungu. Maana ilifika mahali mpaka bibi yake anaambia Ayubu, si umtusi huyu Mungu mara moja ukufe. Maana anaona bwana yake Ayubu anateseka sana. Shetani amemfinyilia, amemaliza afya ndani yake. Ayubu hata mahali imefikia anaonekana huyu ni kukufa anakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi yake akamwambia Ayubu, wewe badala ya kushinda umeteseka hapa, wewe tusi huyu Mungu. Mtusi ukufe mara moja, badala ya kushinda umeteseka hivi. Lakini Ayubu katika mawazo yake alikuwa anajua hakuna Mungu mwingine kama huyu. Hata nini itokee, nitamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mali imeisha, fedha imeisha, lakini Mwenyezi Mungu hakuna siku atawahi niacha. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alijua mali inaweza enda, wanyama wanaweza enda, watoto wanaweza muacha waende, lakini Mungu aliyempatia hizo mali hawezi akamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilifika mahali shetani akashindwa na kazi ya kumaliza Ayubu. Alikuwa anataka Ayubu aweze kumwabudu, aweze kumtukana Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akashindwa. Mwenyezi Mungu akamwambia shetani, sasa wewe ondoka, umeshindwa na kazi. Kwa nini? Ayubu, he was committed in serving God. Ayubu alikuwa anatafuta ufalme kwanza. He was serving God na kila kitu chake. Ndio maana kila kitu kilichomuondokea hakushtuka wala hakutikisika. Maandiko yanasema hata ndio alikuwa anazidi kumwabudu Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona vile, baada ya kumwambia shetani ondoka, akamrudishia Ayubu mali maradufu ya vile aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mali yake karudi, watoto wakaletewa hata warembo zaidi kuliko aliyokuwa nao. Afya yake ikakuja ikawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu wa kupenda fedha. Maandiko yanasema tusipende fedha, tusiwe watu wa kupenda fedha. Tosheka na ile ulio nayo, ile Mwenyezi Mungu amekupatia, tosheka. Relax, wacha pressure. Bwana Yesu asifiwe. Pressure nini na hii mali tutaiacha huku? Pressure nini na marafiki wetu tunaona wanazikwa, wanakufa tunawazika. Pressure nini ya mali? Wakati unaona watu wamekuwa nao, wengine wanafilisika. Kuna watu wamekuwa matajiri. Sasa hizi ukiambiwa alikuwa tajiri huwezi amini. Kuna mtu najua alikuwa tajiri, sasa hizi ni mwenda wazimu. Kazi yake anashindanga tu ni kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mali sio njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maana watu wengi wamepotea katika ulimwengu wa sasa. Sasa kanisani imebadilika, imekuwa biashara. Maana Mungu alisema when you give you shall be blessed. Ukitoa unabarikiwa. Yes, it is true, but wacha hiyo isiwe theme yako. Let your theme be praising and worshiping the living God. Bwana Yesu asifiwe. But hiyo isiwe theme ati unakuja sababu unataka kubarikiwa. Yes, utabarikiwa, maana Mungu si muongo. Mungu anasema na yeyote anayetoa kwa mkono wake, kwa moyo wake, basi na atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali utabarikiwa. If that is it was your plan kupata mali kwa nyumba ya Mungu na uende, sitakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakwambia Mungu atakubariki na hiyo mali. Unaona hiyo mali unataka, Mungu atakubariki nayo. Utafurahia sana duniani na hiyo mali. But wakati Yesu atarudi, wakati wa kiyama, utasema Mungu, si nilikuwa kwa nyumba yako, kwa mimi sikujui. Ukitamani kuingia katika ufalme wa mbinguni, Mungu atasema I don't know you. Maana wewe ulikuwa unaitisha mali, you are not serving me. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulikuwa unataka nilikupatia, wewe uko unataka ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuingia hapo na kuteseka na mambo ya dunia sababu ya fedha, si let us serve the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Let us serve the living God, na yale mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na tamaa ya hizi vitu za duniani, maana haya ni mapito tu. Yes, we need them and God knows that, na atatupatia, but isiwe ndiyo tamaa yetu, isiwe ndiyo theme yetu. Tamaa yetu wache iwe ni ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maana mahali tuliko kwanza sasa hivi sisi kama wanarika, the youth, hii wakati tulio nao tukitumia hii wakati mzuri kumwabudu Mwenyezi Mungu, matunda na ambayo tutayavuna pale pale mwishoni tutayafurahia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mzee alikuwa anasema, kuna mzee aliokokanga akiwa na 70 something years. Aliokoka akiwa 70 something years, akasema, alikuwa anasema, alikuwa anatolea ushuhuda anasema, kama ningelijua huyu Mungu kitambo, ningeokoka nikiwa kijana mdogo sana. Hata kama sijafika 18 ningeokoka. Maana nimepoteza wakati wangu wote duniani na hakuna kizuri naweza represent niseme hiki ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini alipookoka anaweza represent aseme na hakika Mwenyezi Mungu nimeona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ile wakati nilikuwa kijana, heri ningetumia hiyo muda kwenda kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu badala ya kuipoteza kule duniani na mambo yasiyo stahili. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo tamaa yako wacha iwe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tamaa yetu wacha iwe ni kumtafuta Yesu. Tamaa yetu wacha iwe ni Yesu awe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa yetu wacha iwe ni kujazwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Maana when you have God, you have everything. But when you have money and you don't have God, you don't have anything. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu uko na kila kitu unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu amesimama kwa njia ya Mungu vizuri na huwa anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na milioni imaanishi wewe ni tajiri. Haleluya.
Amen.
Na kuwa na 100 imaanishi wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini? Najua hitaji yako. I know. Na hata kuacha, hata acha upungukiwe. Kile unahitaji atakuwa na provide. Sisi huwa tukiwa na shida tunakuja kwa madhabahu tunaomba na anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona tuwe na shaka, tunaweza pressure vitu mingi. Hapo ndipo unapata wanarika wengi tunaingia sasa kwa mambo na ambayo stahili mwenye na ambayo ipendezi Mwenyezi Mungu. Wengi wameanza kuingia katika mambo ya Freemason. Najua mnazifahamu hizo. Wanaingia katika Illuminati mahali mradi tu wanataka pesa. Mambo ya dunia pia pressure. Sina hii, sina hii. Ya nini? Tafuta Mwenyezi Mungu, tosheka na yeye. Hii ingine yote atakuzidishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Ayubu alivyozidishiwa maradufu. Imagine Ayubu vile alikuwa tajiri, akaongezewa maradufu. Sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na wengine wakihubiriwa wanasema ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huko nje tukienda upeneo ukiwahubiria wanasema huyu Yesu kwanza, hebu kwanza nikuulize. Wanaanza kuuliza maswali ya ujinga. Mpaka unashinda huyu mtu shida yake ni gani? Ati Yesu, kwa nini Yesu hakuoa? Sasa unaangalia huyu mtu, jue ni mtu wa Mungu. Hutaki kuchafuka roho. Maana anakuuliza swali na ambayo haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa nini Mungu hakuoa? Sasa utamjibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yao wameshahubiriwa. Shetani ashapeleka neno kitambo. Washahubiriwa wakaambiwa huyu Yesu hawezi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si ajabu, acha nikwambie, si ajabu kuna madhabahu ukienda they are not preaching Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wanahubiri kuhusu wao wenyewe. Hallelujah. Kuna madhabahu ukienda unapata watumishi wa Mungu pale. Wale wanajiita ati watumishi wa Mungu, vile wanasifiwa, vile wanataka wasifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati niite saa. Kama uniiti sana kutoa cheo na kuteremsha na weka mwingine hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani they are no longer serving Jesus. Imebadilishwa sasa, imekuwa mpaka ni biashara. Yaani program vile inaendelea kanisani ni jinsi ya kutoa pesa kwa mfuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani umeenda pale kubarikiwa. Ukienda kule kila wakati wanaingia katika maandiko ya kuitisha pesa. Haleluya. Kila siku unahubiriwa pesa, pesa, pesa. Ni pesa tu, pesa, pesa, pesa. Kwani kwa madhabahu si tunafahamu tunafaa kutoa. Tunafahamu hii ni majumba tunafaa kutengeneza na mali yetu. Bwana Yesu asifiwe. We know that. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unaenda unasikia hakuna neno inahubiriwa. Wacha nikwambie ukweli. Ukiwa na roho wa Mungu kuna mahali madhabahu unaweza ingia usikie hapa hakuna Mungu. Maana roho wako wanakuambia hapa. Mimi kuna madhabahu niliingianga, Reverend. Kuna madhabahu nilienda nikaingia, nilikuwa nimetoka kule nikaenda side ya kule Gatonyi. Nilikuwa nimetoka side ya huku Kaweni. Nikaenda kule. Sasa Sunday ikanipata kule, nikasema wacha niende kwa madhabahu moja. Nilienda kwa madhabahu but I'm not feeling the presence of God. Unajua kwa madhabahu ukiingia hivi ukianza kuomba unasikia Roho wa Mungu ameshuka. Anaanza kukunenea. Bwana Yesu asifiwe. But I was not feeling. Na sarakasi ilikuwa kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sarakasi nyingine hata ukiangalia unaona hapa hakuna Mungu. Hapa hakuna Mungu. Ah, gutire. Gutire Ngai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wachana kwanza sasa na pastor mwenye atakuja kukuhubiria pesa. Huyu wacha kwanza tumweke kando. Tuingie kwa praise and worship team. Tunguo tumefika huku. Ni anaimba kikateremsha. Anaimba kikateremsha. Deinaera Ngai wakwa. Anaimba kikateremsha. Baka nikaangalia. Mimi sasa hata ukiimba I'm no longer singing. Sasa mimi ni kuangalia tu. Hey, hey. Hey, hey. Sasa hey, kwani ni dunia gani? Kwani niko wapi? Niko nchi gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kile naona hizi madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachana nao, pastor mwenyewe akuja asimame ahubiri. Hakuna mahubiri atakuhubiria pale. Hakuna kitu utashika. Ukitoka kwa pale kwa mlango mtu akuulize umeshika nini pale ndani, hutaelezea kitu hata moja. Sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata mahali na ambapo umebarikiwa na watumishi wa Mungu wanakujenga, relax. Wacha roho yako inuliwe. Kubali kufungua roho yako ujazwe na neno. Maana hii neno ndiyo mkate wa uzima. Ukiikula unashiba kiroho, unaendelea kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana inanena katika, nikimalizia sababu ya masaa yetu. Ndio nafunga saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Sio katika verse gani? Kuna verse inasema ndio 7. Waibrania 13:7. Hebrews inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu tena na tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachungaji wanasimamanga hapa wakituhubiria, wakitunenea. Maandiko inasema muweze kuwaheshimu, respect them. Bwana Yesu asifiwe. Na inazidi kusema tufuate nyayo zao. Let us follow their steps. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo utabarikiwa.
Amen.
Maana ukidharau aliyekuokoa, aliyeokoa roho yako, huwezi ukaenda mbali. Utarudi pale pale kuomba msamaha ili Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. So let us respect our elders. Wachungaji wanaotunenea tuwapatie heshima. Wanarika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us give them respect that they deserve. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukifanya hivyo tutainuliwa zaidi. Si wanarika tu, kila mmoja. Mtumishi anayekunenea mpe heshima. Maandiko ndio inasema. Na utabarikiwa na utainuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maandiko nilikuwa nayo ni mrefu sana, lakini sitaendelea sababu ya masaa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya masaa niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuweza kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana it is not normal kukaa chini umsikize mtu akikunenea neno la Mungu, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So ni asanti kwa kunisikiza, nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ningependa niweze kuachia hapo ili mkaribishe Ndugu Emmanuel. Ameenda wapi? Ndugu Emmanuel hakuja endelea hapo kwingine. So Mwenyezi Mungu awabariki na watendee maisha mema katika maisha yenu, na amani itokaye kwa Kristo Yesu basi kite kambi katika roho yako na katika familia yako. Amen.
Tumpigie makofi mzuri. Hiyo ni ya wivu. Hiyo ni ya wivu. Ungeambiwa usimame hapo ungeweza. Pigie makofi mzuri. Si hivi ya Gen Z. Sisi wazee. Naanza 1. Naanza 1, twende 2, twende 3, tufanye example. 1, 1, 2. Haya. Tuanze. Bana.
Ni mnaharibu. Tunaenda one. Sasa tuende mara mbili. Haya, tuanze. Haya, asante Mtume. Mungu akubariki na kuzidisha.